Mashirika ya wanawake katika kaunti ya Nakuru pamoja na viongozi katika kaunti hiyo wametaka maelewano kufanyika nchini kusitisha maandamano yanayoshuhudiwa. Wakizungumza baada ya mafunzo maalum kuhusu uongozi wa wanawake na jinsi ya kufikisha theluthi mbili ya jinsia kwenye nyadhifa za uongozi, kina mama hao wamesema kuwa vurugu zinazoshuhudiwa kwenye maandamano zinaleta utata humu nchini. Mkutano huo ulifanyika eneo la Bahati huko Nakuru.
Condemning and asking them to be very prudent when it comes to maandamano issues, because who gets affected with maandamano? It is us women. And I'm telling them, if we accept to go for maandamano, it is the women who get affected, it is their children who get affected, it is their husbands who get affected. So I want to completely condemn that issue of maandamano.
Watoto wetu wengi wanakufa na hawana hatia. Watoto shuleni masomo inabidi waende absent. Unaona juzi watoto walipigwa tear gas. Imagine inabidi mzazi utaki mtoto aende shule kwa sababu ya hiyo maandamano.
Setting the pace in terms of women leadership. So we are empowering more women to be able to achieve this affirmative action and, more importantly, the two-third gender rule. Remember, this two-third gender rule cannot be realized with the few women that we already have. It can be realized when we have more women boarding the train and moving together.